The MCA has never gone there.
Ni wapi Dubai? Hajawahi kufika Myahudi.
He had never reached that.
Hajawahi, yeye ni MCA lakini hajawahi.
He's an MCA, but he had never stepped there because he was a fake Jew.
Maana alikuwa Myahudi fake. Lakini ameanza kusikiliza sasa.
But now he has started listening.
Makubwa yameanza kulipuka.
Great things have started exploding by listening.
Kwa kusikiliza. Endelea kusikiliza Myahudi.
Continue listening, you Jew.
Mungu hana shortcut.
God has no shortcut.
Hati wewe ni MCA ama ni saa kama huyu mwenye kitumbo,
That you are an MCA, that you are Saha with a pot belly,
alafu useme kwamba Mungu atasikia.
then you say God listens to me.
Na yale unayoyatenda hayafanani na Mungu akusikie.
And whatever you do does not look like one listens to you.
Ni mpaka ukubali kushuka chini.
You must humble yourself.
Zakayo alikuwa juu,
Zacchaeus was up there
anangojea Yesu kule kwa mbuyu,
waiting for Jesus on the sycamore tree.
anafikiria Yesu atakuja kule kwa mbuyu.
He was hearing that Jesus, he was Jesus will come there.
Yesu akamwambia Zakayo, shuka chini.
But Jesus told him to descend.
Akafanya kushuka.
He descended.
Yesu akaingia nyumbani kwa Zakayo.
Jesus got into the house of Zacchaeus.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakala pamoja na Yesu
They dined together by coming down.
kwa kule kushuka. Wewe unaona huoni mema, uko juu kwa mumeo, uko juu kwa mkeo.
You don't see good because you are up there on your husband. You are up there on your wife.
Baraka ni mpaka ushuke wema, lakini wazungumzia kule kwa makelele, neno kidogo mpaka majirani wajue uko mmegombana,
For blessings, you must humble. But you're waiting for them where there is noise. A small issue, neighbors must know you have quarreled.
na wataka Yesu ashuke nyumbani mwako.
And you want Jesus to come to your house.
Neno kidogo unakosana na mkeo, unaenda kula hotelini.
A small issue, you differ with your wife, you go and eat from the hotel.
Yaani wewe uko juu kila wakati, hutaki kuambiwa kosa na mkeo, hutaki kuambiwa kosa na baba yako na mama yako, hutaki kuambiwa kosa na baba yako na mama yako,
You are up all the time. You don't want to be told you are wrong by your wife. You don't want to be told the mistake of your father and mother.
na unataka ule na Yesu
And you want to dine with Jesus.
mpaka ushuke,
You must come down.
ushuke.
You must come down.
Yesu akala na mwenye dhambi Zakayo aliyekuwa mtoza ushuru.
Jesus dined with the sinner, Zacchaeus, who was a tax collector.
Haijalishi una dhambi gani, haijalishi unatenda maovu gani, lakini ukajaliwa kule kushuka, utakula na Yesu.
It doesn't matter what sin you have. It doesn't how many wicked things you do. But when you are enabled to humble, you will dine with Jesus.
Baba yangu bila anakula na Yesu wiki hiyo, anakula na Yesu.
My father eats with Jesus today. He eats with Jesus.
Wiki yote hajaonekana hapa, alikuwa porini kule anakula na Yesu.
The whole week he has not been seen here. He was out there eating with Jesus.
Kaa chini baba yangu.
Sit, my father.
Baada ya kushuka na kukubali kuonywa na kukemewa, angelisema huyu mhubiri kijana alinihubiria pale Mlangeni huyu nikiwa bado ni kijana,
After humbling and accepting to be warned and to be rebuked, he would have said, this preacher who is a young man, he preached to me at Mlangeni when I was still a young man.
angelisema sasa huyu ananena nini?
He would have said, what is this one saying?
Lakini akakubali kushuka kule kwenye mbuyu.
But he accepted to humble and come down from the sycamore.
Mbuyu ni yale maneno mengi mtu alionayo
The sycamore tree is those many words that someone has.
yasiyo na Yesu ndani mwake, akajua hii yangu hayana Yesu, nimeletewa Yesu.
He knew mine does not have Jesus. Jesus has been brought to me.
Anakula ndani ya Yesu, anakula na Yesu.
He's eating with Jesus. He's eating with Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna mlipuko.
There is an explosion.
Saa huyu nilimwambia wewe tulia, shuka, kaa vizuri.
This Saha, I told him to stay calm. Just sit properly.
Yule mama watoto yule ndio mbaraka wako, pende.
That mother to your children is your blessing. Love her.
Haleluya!
Hallelujah.
Ile gari mwambie kaa hapa maitadini,
Tell her to sit here as your darling.
alafu saa ingine umtoe kwenye hoteli, mwambie twende tukakunywe supu ama biskuti.
Sometimes you take her out to hotels. Let's go and take some soup or biscuits.
Saa hii anangojea mlipuko.
Now she is waiting for an explosion.
Mama saa uko wapi?
Where is the wife, Saha?
Myahudi. Eh? Hapo uko nyuma, mnamwona vile anang'aa namna hiyo.
She's behind there. Do you see how she's glittering?
Mlipuko imeanza.
An explosion has started.
Watu walikuwa wamechakaa, maana walikuwa hawakuli na Yesu,
They were withered because they were not eating with Jesus.
lakini wameanza kula na Yesu.
But they have now started eating with Jesus.
Wao watakubembelezwa na Yesu kama nani?
You want to be coaxed by Jesus as who?
Hata waambie ni waajabu, waajabu ni wataka kula na Yesu mpaka ukae chini.
They see you amazing. What for? If you want to dine with Jesus, you must sit down.
Mzee Charo, tuko pamoja au nikuchukue
Are we together, Elder Charo?
Nilimwambia mwaka huu mwaka wake atakula na Yesu.
I told him this is his year, he will dine with Jesus.
Amen.
Amen.
Nimekuletea Yesu kule meza mwako.
I brought you Jesus, you dine with him on the same plate.
Utembee na Yesu kila mahali uendapo.
You walk with Jesus everywhere you go.
Ndio juzi nikakunenea neno, Petro na Yohana
That's why I spoke to you the other day. Peter and John, Jerusalem.
Ishara kuu zikatendeka mahali pale, kiwete akatembea.
Great signs happened at that place. A cripple walked.
Wale waliomsaliti Yesu
Those who betrayed Jesus assembled and said these things
wakakusanyika, wakasema maneno haya yataokoa watu wengi hapa Yerusalemu.
will save so many people in Jerusalem.
Tufanye nini hapa ili habari hizi zisienee?
What should we do so that this news does not spread?
Wakafanya baraza, mkutano, wakafanya mkutano, wakasema kwanza tuwaeke ndani hao watu,
They held a meeting. They held a meeting and said, let's imprison these people.
tuwaeke ndani.
Let's imprison them.
Alafu wakawaita, wakawaambia, sasa kuanzia leo habari za Yesu msitajwe hapa.
Then they called them and told them, from today, you should not talk about anything to do with Jesus.
Kivipi?
How?
Kumbe wananena na watu ambao ni marafiki wa Yesu, ambaye hawatishiki na neno lolote, wako tayari kufa huko jela, lakini wamtetee Yesu, wasimwache Yesu.
They were speaking with people who are friends to Jesus, who are not threatened by anything. They are ready to die, to be jailed, but they defend Jesus. They don't leave him.
Wakasema ni halali tuwasikize nyinyi kuliko Mungu.
They said it's okay. Is it right for us to listen to you more than God?
Kama ni kuhukumu, hukumuni nyinyi wenyewe, lakini sisi hatuwezi.
If it is judging, judge for yourselves. But we can't
Tuache kushuhudia tulioyaona na yanayofanyika.
stop to testify what we saw and what is happening.
Wakafunguliwa kumtetea Bwana Yesu.
They were released because of defending the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Tetee Bwana Yesu naye atakutetea. Tetee Yesu. Ah, sawa tu, lakini hatujaisikia. Haleluya!
Hallelujah.
Mtetee Yesu, yeye naye atakutetea.
Defend the Lord Jesus. He will also defend you.
Haya, wewe unaenda kumtetea baa
You go to defend him in the bar, in guest houses, and you want him to defend you.
kwa nyumba za lodging huko, tena unataka kutetea. Akikutetea ni kwa rehema zake tu.
If he defends you, it's just by his mercies.
Amen.
Amen.
Usiinuke kiburi,
Don't be proud.
wazini na huoni lolote, wafanya mabaya na huoni lolote, waleo na haoni lolote.
You fornicate, but you don't see anything. You do wicked things, but you don't see anything. You drink, but you don't see anything.
Hapa wapewa muda kutubu.
You are given time to repent.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni Bwana, anaweza.
Jesus is the Lord. He is able.
Usitishwe, wewe unatishwa na nini?
Do not be threatened. What threatens you?
Matatizo yanakuja, unatetemeka hapa.
Tribulations come, you tremble.
Umetumikia Mungu, huoni kubarikiwa.
You have served God. You don't see blessings.
Shetani asikutishe
The devil should not threaten you and tell you you're going bankrupt.
akakwambia unafilisika. Mimi nikatoa katika akaunti yangu ile ya watoto,
I took something from my account for my children.
majengo hapa kujengea watu wa Mungu.
There is a construction here of God's people.
Mimi naweza kulala kwenye mwembe pale usiku,
I can sleep under the tree, a mango tree at night.
nikaweka matresi yangu dawa ya mifeki mkali kabisa, nikachapa usingizi wangu mpaka macheo,
I can place there my mattress with dew like me and sleep till morning.
na nikaamka usiku nikaomba.
Then I wake up at night and pray.
Lakini waheshimiwa wakija watalala wapi?
But the honorable ones, when they come, where will they sleep?
Barikiwa kwa kazi nzuri mnayoifanya hivi.
Be blessed because of the good work you are doing.
Haleluya!
Hallelujah.
Barikiwa kwa kazi nzuri.
May you be blessed because of that good job.
Wakasema pesa zitapatikana wapi?
They said, where will money come from?
Nikamwambia hamjui mimi tayari nimekuja na pesa.
I told them, don't you know I've already come with money?
Mimi si masikini.
I am not poor.
Nimekuja na pesa.
I have come with money.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekuja na kazi zenu.
I have come with your work.
Nimekuja na vyeo vyenu.
I have come with your promotions.
Nimekuja na magari yenu.
I have come with your vehicles.
Nimekuja na manyumba zenu.
I have come with your houses.
Wacheni kutetemeka.
Stop shivering.
Wewe kijana,
You young man, I've come with your dowry to marry.
nimekuja na mahari yako ya kuoa. Msichana, nimekuja.
Young lady, I've come.
Shetani asikuonyeshe nje.
The devil should not show you people outside.
Nimekuja ili ufungishwe.
I have come so that you can be solemnized.
Ulizo utaenda na yeye.
You will be asked, will you go with him?
Alafu unasema nitakwenda.
Then you say, I will.
Mbona mcheko wasichana?
Why don't you laugh, you girls?
Amen.
Amen. I will go.
Sijui unafikiri unaenda wapi?
I don't know where you think you are going.
Unapelekwa hapa Mtwapa.
You are being taken to Mtwapa.
Lakini kwa jina la Yesu.
But in the name of Jesus, are you there, ladies?
Je, wamama mko? Nashon alipitia hapa.
Nashon passed by.
Ilikuwa ni Ijumaa.
It was on Friday.
Alipita akiangalia kazi.
He passed by and looked at the work.
Akasema, "Pastor, lakini wewe."
And he said, you pastor,
Unajua kila mahala ananiona, alipokuja Lodwar ghorofa ndio ananiona.
when he saw me at You, Pastor.
Akaniambia wiki ijayo, maana nilimwambia kokoto inaisha na mchanga,
He told me next week, because I told him we are running out of ballast and sand, and I want money.
na ninataka pesa. Akaniuliza lori moja ni pesa ngapi?
He asked me how much is one lorry.
Kaambia Mungu alitutunukia,
God gave us.
badala ya kufanyiwa 35,000 tunafanyia 28,
Instead of 35,000, it's going at 28,000.
na ile mchanga wetu 19,000.
And our sand is going at 19,000.
Akaniambia wiki ijayo nitahusika nione kama lori ya mchanga ama tofauti.
He told me next week I'll participate and bring a lorry of sand.
Haleluya! Haya, huyo ni mjukuu wa missionary,
That is the grandson to the missionary.
yeye naye anahusika.
He's also getting involved.
Wewe utahusika na nini ndugu yangu?
How will you be involved, you Jew?
Ama unamngojea Yesu?
Or you're just waiting for Jesus?
Wamama naona wanahusika na nguvu zao.
Ladies are getting involved with their strength.
Hii kazi usifikiri ni mchezo.
Don't think that this job is a joke.
Wamama wanakuja hapa karibu sijui ni 30, karibu 30 na kitu.
Around 30-something ladies come here.
Wandugu nao hivyo hivyo.
Men also.
Wewe unafikiri wanakula nini?
You think what do they eat?
Hapa tunakula karibu 2500 kila siku
We consume around 2,500 daily here.
hapa. Na tangu kazi ianze umeleta nini?
And from the time the work started, what have you brought?
Je, umeleta gunia la mahindi?
Have you brought a bag of maize?
Umeleta debe la maharagwe?
Have you brought a tin of beans?
Umetuletea pojo? Na kuna chakula.
And you have food?
Sisi tunatoa pesa za mjengo, tulishe watu na kuna chakula ndani ya nyumba yako.
We give out money for the construction, and you have food in your house.
Na sisi zile ambazo zinaletwa za simiti, watu wa Mungu wamekuja, itabidi tukamue kamue, maana watafanyaje kazi bila?
What is brought for cement? God's people have come. We must take something from it because they can't work without eating.
Wamejitoa.
They have sacrificed.
Hata jana nikasema jamani, ningekuwa na kitu tu ningewapa sadaka 500 500 hawa, lakini nikirudi kwa karani hakuna chochote, maana wamejitoa sadaka, watatoa wapi?
Sometimes I say, I wish I had something. I would have given them alms, 500 each. But when I go to the treasurer, there is nothing. Because they have volunteered. Where will they get the alms?
Mimi nitakula kichwa kila wakati.
Every time I rack my mind, what will God's people eat?
Hawa watu wa Mungu watakula nini? Tukajadiliana na karani,
We discuss with the treasurer.
wakule vizuri, maana wamejitolea.
They eat well because they have sacrificed.
Na wewe uko na gunia la mahindi pale, utuletee hapa, tunatoa pesa za simiti, tunapunguza hesabu ya vyuma hapa, na vyuma bado vinatakikana,
And you have a bag of maize there. You don't bring to us. We take from the cement. We reduce from the construction money. And the construction is also required.
lakini wewe huoni kazi vile zafanyika.
But don't you see how the work is moving on?
Yeah. Juzi waliona maajabu hawa sana,
The other day they saw wonders.
maana tumeletewa ile inaitwaje, vibrator ile.
Because the vibrator was brought to us.
Na sasa mtumishi wa Mungu ametuheshimu, ameleta, ametumana dereva, gari ataka shilingi 2,000, lakini nikirudi kwa mfuko hakuna kitu.
The servant of God has honored us. He has sent a driver. The vehicle requires 2,000 shillings. But when I check in my pockets, there's nothing.
Nikaenda magotini wakati iko hapo, nahangaika, nasema jamani, heshima kubwa hii, ameomba 2,000 tu ya mafuta kuongezea.
I went on my knees when it was there. I said, this great honor, 2,000 just for fuel.
Hata mafuta ni zaidi ya 5,000, lakini ameomba 2,000.
Fuel is more than 5,000, but I was just asking for 2,000.
Nikiangalia huku na huku mambo yalikuwa magumu, nikaenda magotini, nikamsihi Mungu wa baba yetu missionary, wewe ni Mungu wa kazi.
When I look everywhere, things are difficult. I went on my knees. God of our founder, missionary, you are God who works.
Pesa ni nini?
What is money?
Haya, niko hapo,
I am there.
imebidi sasa naondoka.
I had to leave.
Na nikiangalia hali imekuwa, mimi mwenyewe nimepambanya pambanya zile nilikuwa nazo,
I had exhausted all that I had.
maana nabarikiwa natolea Mungu, lakini na kidogo tena napeleka nyumbani.
I am blessed, I give. Then I take home what is left.
Nikaangalia sina, kama ningelikuweko na hizo 2,000 ningempa.
If I had the 2,000, I would have given him.
Ikabidi nimwambie nenda, nitakutumia.
I had to tell him, go, I'll send to you.
Amewasha gari
He had ignited the vehicle.
akiwa na huyo mzee wanataka kuondoka.
Together with that elder, they want to leave.
Nikaona mama mmoja anakuja.
I saw one lady coming.
Ah, Mungu akaniambia haka kapochi kana kitu.
God told me that pouch has something.
Nikamwambia umekuja kutuona?
I asked her, have you come to see us?
Akasema nimeleta simiti.
I have brought cement.
Nikamwambia karani ingia.
I told the treasurer, get in.
Nikamwambia nipe 2,000 peke.
I told him, give me 2,000 only.
Tu chipiria tu.
Just 2,000.
Akanipa.
He gave me.
Nikamwambia sasa mwambie sie.
I told him to wait, not to go.
Nikampa akapata amani.
I gave him, he found his peace.
Kaenda kwa imani.
Go by faith.
Hapa pana Mungu hapa.
There is God here.
Hapa pana Mungu.
There is God here.
Juzi tulikaa, vyuma zimekatika.
The other day we sat.
Vyuma zimekatika. Vyuma zimeisha hapa.
The iron bars were not there, sorry.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena anasema amefundisha zaidi na anasema tumpigie Bwana Yesu makofi.
Said, now, Pastor, I don't know how things will be tomorrow.
sijui kesho itakuwa vipi. Kumwambia hii kazi nilisema ikianza haitakoma.
I said when this work starts, it won't stop.
Ambia watu waje kesho kwa wingi.
Tell people to come in large numbers tomorrow.
Wamejaa pale mpaka saa 3.
They were full there up to around 9.
Saa ile naomba Mungu jamani, Mungu mwanzilishi jidhihirishe.
At 10, I was praying to God. God of the founder, manifest yourself.
Ini akapigiwa akaambiwa nenda hardware pale.
He was told to go to the hardware to look for the iron bars.
Kaangalia vyuma. Haya, kasema nataka nitume 100,000 sasa.
I said I wanted 100,000 for the.
Ikatuma hardware.
It was sent to the hardware.
Ndio naona vyuma pale.
That's why you see the iron bars.
Yaani kazi ya Mungu haiwezi kusimama.
The work of God cannot stop.
Bado tunahitaji vyuma, bado tunahitaji simiti.
We still require iron bars. We still require cement.
Hiyo ni ghorofa hiyo.
That's a story building.
Mwezi wa 5 Mungu akipenda mhubiri, wahubiri watu watakaa juu kwa juu.
In the month of May, if God wills, preachers will stay up there.
Juu kwa juu. Na nyinyi nanyi mtawekwa juu.
And will also be placed up there.
Yaani ukiweka mhubiri juu, makuhani wakiwa juu, na nyinyi mtawekwa juu na Mungu wa mwanzilishi.
Because when you place the preacher above, when the priests are up there, you will also be placed up by the God of the founder.
Leo hutaki kuwekwa juu? Hutaki kuwekwa juu?
Don't you want to be placed up?
Watoto kesho inamalizika leo hiyo.
We are finishing the balance and the sun tomorrow.
Twataka uhusike.
We want you to be involved.
Wacha kusema ho sijui sijui.
Stop saying, I don't know, I don't know.
Pepo sina, pepo sina, pepo sina.
You have the demon, I don't have, I don't have.
Aha. Tena wiki hii ndio tutaenda Mariakani.
This week, we shall go to Mariakani.
Hawa mama wananiunga mkono.
These women really support me.
Saa ingine wazee wanakuwa Wayahudi fake.
Sometimes the men become fake Jews.
Hii wazee wa mzee nani anaitwa Galama. Hii wazee wenu mtashindwa na wamama nyinyi, sitaki.
You are overcome by ladies.
Amen.
Amen.
Kwani mtu akisema kweli anapigwa.
When one says the truth, is he beaten?
Nataka hawa juzi walifanya mambo.
The other day they did something.
Bahasha ya mtumishi ya mzee Zia mliokuwa naye hapa, ya mama Sidi, ya yule mama mtumishi Emmanuel pia Mzungu, niliwazunguka kote, na ya mhubiri wao kusindikiza
An envelope for the servant of God. And the elders here who you were with here, and Mom Sidi, and the mom to the servant of God, Emmanuel K. Mzungu. I made them move all over, and their preacher escorting it.
waliopalapa, unaitwa upalapa ama nini? Waliowekwa chini na wamama,
They were defeated by women
maana wao walitoa kwa mzee Zia na mtumishi.
because they gave for Pastor Zia and the servant of God.
Haya, nawatia wivu, nawatia wivu, msishindwe.
I'm making you envious. Do not be defeated.
Na mama naye msonge mbele.
Ladies, also move forward.
Na mwisho wa mwezi huu tuko na wageni.
At the end of this month, we have visitors.
Tuko na wageni.
We have visitors.
Deputy Governor atakuwa hapa na wengineo.
The deputy governor will be here and others.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa mgeni tusimtegemee.
Now we should not depend on the guest.
Sisi tukaribisha wageni.
Let's welcome the visitor.
Ni gunia la mchele, la ngano, za wageni, mbuzi.
It's a bag of rice, a bag of wheat flour. We entertain visitors, a goat.
Mambo ya kampuni sitaki Myahudi wewe.
I do not want gatherings, you Jew.
Nilivunja mkutano wa kampuni.
I broke that.
Watu watumike.
People should serve.
Ama baba yako ni vipi?
How is it, my father?
Tangu nivunje kampuni ya nyumba ya mhubiri, siku hizi chakula kinakuja kama ndege.
Nowadays, food comes in play.
Wewe ndio ulikuwa mchawi wa kanisa.
You are the you have healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwambie jirani yako Yesu ni Bwana.
Tell your neighbor, Jesus is the Lord.
Mimi sina injili ya kubembeleza, pokea miujiza, kwani ni ya mama yako.
I cannot coax you in preaching. Receive blessings.
Mama wanavutwa vutwa.
No.
Leteni kitu mama.
Women are pushed. Bring things.
Wazee nao kina saa na vitabu vyao nao wanaunga mkono.
Men also support.
Hii mtambo kuna maneno lakini nimevuja vuja kila kitu.
There are things in Mtwapa, but I've left rid of them.
Mpishi hangaike.
The cook suffers.
Wageni wakija ni kupigiwa simu.
When visitors come, phone calls.
Ile 1,000 imetumika na pesa.
Has the 1,000 been used?
Sasa hivi kuna kizungu sasa.
Now we go like the whites.
Wala kizungu mafuruti si ni mengi.
We eat like whites. There are many fruits.
Tumetoka kwa sheria tuongozwa na Roho.
We've moved out of the law. We are led by the Spirit.
Kanisa la missionary halikuanza na sheria.
The church of the missionary never started with the law.
Lilianza na Roho, mbona mwamaliza
It started with the Spirit.
na mwilini?
You are led and you get where it is not supposed to be.
Imani ya miujiza na uvuvio yasonga mbele, hatuwezi kurudi wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele. Mbona nyinyi mwarudi nyuma?
Why are you moving backward?
Na imani inaenda mbele,
Faith is moving forward.
imefika Kongo, wewe uko hapa Kenya tu.
It has reached Congo. You are here in Kenya.
Ah, Baba zangu anasema haleluya.
My mother say hallelujah.
Hakika Mungu yuko.
For sure God is there.
E Mungu yu mema, ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana, mtukuze Bwana. E kweli muinue Bwana, anatenda maajabu. Ah, msiendelee kuimba, ngojeni. Kitabu cha Yohana.
The book of John, there is another thing today to push us forward.
Leo kuna lingine nalo la kutusogeza mbele. Wewe unatishwa na kagonjwa kidogo, hata mtoto ameshikwa na kama mafua, oh, wacha nimpeleke kwa pastor.
You are scared by a small disease. The child has some flu. Let me take him to the pastor.
Kwani wewe huwezi kumwombea huyu mtoto?
Can't you pray for this child?
Yesu ndiye anaweza kila kitu.
Jesus is able to do everything.
Mimi ni chombo, usiniabudu mimi,
I'm just a vessel. Don't worship me.
amini Yesu.
Believe in Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu si mhubiri Pastor Darius.
Jesus. Not the preacher, Pastor Darius.
Mimi nakuelekeza, nikikwambia pokea, pokea kwa imani, wacha maswali mengi.
I just direct you. When I tell you receive, receive by faith. Stop having questions.
Mafua kidogo inatetemesha
Small flu makes you tremble.
kichwa kidogo, hoi pastor, hata huwezi piga magoti ukasema nashukuru Mungu uzima ndio
A small headache, pastor. You can't even kneel and say thank you, God, for this life.
Watetemeshwa, unatishwa, waonyeshwa kifo na shetani, kifo.
You are trembled and scared. You see death shown to you by the devil, telling you won't die.
Mwambie mimi sitakufa, mimi nitaishi.
I will live.
Haleluya!
Hallelujah.
Nitaishi kwa muda wangu, nitaishi kwa muda wangu, sitakufa.
I will live at my time. I live for the period of I won't die.
Unaonyeshwa kufa.
You are shown death.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwaka ule kwa ni 16, nafikiri kama, yeah, nafikiri hapo nikatishwa, nimeshikwa na hali za kufanya naondoka,
I was threatened. I had situations that made me think I would die.
pameshikika, chakula hakipiti.
I was so, I could not swallow food.
Nikamwambia demon, pepo sifi, bado sijahubiri injili mimi.
I told the demon, I won't die before I preach the gospel.
Alinitisha, lakini nami nikasema sita.
He scared me, but I said I won't die.
Si leo niko hapa nakuhubiria.
I'm today here preaching to you.
Wacheni kutishwa tishwa.
Stop being trembled, stop being scared.
Kamdudu kanafanya kama roho inatoka, basi baba watoto na mama anatetemeka ndani ya nyumba, leteni takisi mbele shetani, takisi.
A small thing makes you think your heart is, you are still trembling. Bring a taxi, I go to hospital.
Hata kusema demon, pepo toka
You cannot even rebuke the demon. Get out.
hapa, si kwako.
This is not your place.
Nimepigia mhubiri Pastor Dennis, nimemkosa.
I have called Pastor Darius, I couldn't get him.
Nikampigia mtumishi sijui na nani na nani, wasumbua watu wa Mungu usiku na siku
I called the servant of God. You disturb men of God at night with phone calls.
kwa kitu ambacho unaweza kukiamuru kwa jina la Yesu na kienda.
Over something you can command in the name of Jesus and it goes away.
Acheni kubabaishwa na mashetani.
Stop being troubled by the demons.
Yohana 16
John chapter 16,
29 hadi 23 hadi 33.
29 to 33.
Kuna maneno ya kutuokoa.
There are words to save us.
Waweza kuwa uko unaishi na Yesu lakini ulimwacha kitambo.
You could be living with Jesus, but you left him long time ago.
Waonekana uko na Yesu lakini ulimwacha kitambo.
It appears you have Jesus, but you left him long time ago.
Umebaki wewe tu peke yako.
You are just left alone.
Haya, tusomee.
Read for us.
Basi wanafunzi wake wakasema, "Tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu." Yesu akawajibu, "Je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, Kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushuhudia ulimwengu.
Nimerudia bado.
Samahani, mimi nimeushinda ulimwengu.
Makofi ya Mungu kwa Bwana Yesu. Hawa ni wanafunzi wa Bwana Yesu.
These are disciples of the Lord Jesus, walking with Jesus.
Wanatembea na Yesu. Miujiza inatendeka.
Miracles are happening.
Watu wanapona.
People get healed.
Watu wanafunguliwa.
People are set free.
Lakini hawamuelewi Yesu.
But they don't understand Jesus.
Wako na Yesu lakini hawamuelewi.
They are with Jesus, but they don't understand him.
Hawamwamini huyu Bwana Yesu.
They don't believe this Jesus.
Yesu alikuwa anahubiri katika mafumbo, akitumia mithali, wakawa hawamuelewi.
Jesus was preaching in parables, using proverbs. They could not understand him.
Lakini ikafika Yesu sasa akasema waziwazi.
But Jesus spoke plainly.
Haleluya!
Hallelujah.
Akajitokezea akasema waziwazi.
He said plainly.
Alipoongea Bwana Yesu, hawa wanafunzi wakashangaa, wakasema huyu Yesu hakika yeye yuko pamoja na Mungu.
When Jesus spoke, the disciples were shocked. They said, Jesus, for sure is together with God.
Sisi tumetambua Yesu yuko pamoja na Mungu, tumesadiki yuko pamoja na Mungu kulingana na kazi zinazofanyika.
We have recognized that Jesus is together with God. We have believed he's together with God. According to the works that are taking place.
Akawauliza, mmesadiki tayari?
He asked them, have you believed already?
Wakasema tumesadiki.
They said, we have.
Hata haina haja Mungu kukuuliza tena maswali.
We don't even have to question you again.
Lakini Yesu akawaambia, siku inakuja na imekuja tayari kwamba kila mtu ataenda kwao kwao na kuniacha mimi Yesu peke yake.
But Jesus told them, a day is coming, and it has already come, that everyone will go to his own place and leave me alone.
Kila mtu ataenda kwao kwao na kuniacha mimi peke yake.
Everyone will go to their place and leave me alone. They were surprised.
Wakashangaa. Lakini akawaambia, duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeshinda ulimwengu.
But he told them, in the world there are tribulations, but be of good cheer, because I've overcome the world.
Anawaambia wanafunzi wake hayo maneno, maana wanatembea na Yesu, ishara zinafanyika, lakini hawamwamini.
He was telling his disciples. Because they walk with Jesus, signs are happening, but they don't believe him.
Ikabidi awaambie waziwazi, siku inakuja na imekuja tayari kwamba kila mtu ataenda kwao kwao na kuniacha mimi Yesu peke yake.
He had to tell them clearly, a day is coming, and it has already come. Everyone will go to his own place and leave me, Jesus, alone.
Watu walifika mahali tangu enzi ya missionary kuanzia hapo, ulimpokea Yesu ukatembea na yeye, ukaona uzima wa Bwana Yesu, ukaona baraka za Mungu wa mwanzilishi, lakini ukawa huamini.
They reached a point from the times of the missionary. You received Jesus and walked with him. You saw the life of the Lord Jesus. You saw blessings of God of the founder. But you are not believing.
Hata upepo ukija, umenyakiliwa, umeenda kwa manabii tayari.
When the wind comes, you go to the prophets already.
Kuamini Mungu huyo wa missionary tena.
You don't believe this God of the missionary.
Umemwacha Yesu peke yake, kila mmoja akarudi kule kwao.
You've left Jesus alone. Everyone will go to his own place.
Ulikuwa umeokoka, ukawacha ulevi, ukawacha uzinifu, lakini umerudia kwenu kule kwa uzinifu, umerudia kule kwenu kwa mabaya.
You are saved. You left drinking. You left fornication. But you've gone back to fornication. You've gone to wickedness. When you got saved, you loved people.
Ulipookoka ulikuwa unapenda watu, lakini umemwacha Yesu karudi kwenu kwa kuchukia watu.
But you've left Jesus, you've gone to hating people.
Sasa unachukia watu, umerudi kule kwenu, umemwacha Yesu peke yake.
Now you've gone back to your place, you hate people. You've left Jesus alone.
Ulikuwa unatii mumeo, unapenda mkeo, lakini ukafika mahali ukarudi kwenu.
You are obeying your husband. You are loving your wife. But you reached a point and went back to your place.
Wake hawachekelewi, waume hawaheshimiwi.
People are not laughed at. Women are not honored.
Umerudi kule kwenu, umemwacha Yesu peke yake.
You've gone back to your home. You've left Jesus alone.
Pia akasema saa inakuja kila mtu atarudi kwao kwao na kuniacha mimi Yesu peke yake.
He said, time is coming. Everyone will go back to his place and leave me, Jesus, alone.
Wewe uko na Yesu ama ulimwacha?
Are you with Jesus or you left him?
Mbona leo unatukana?
Why do you abuse today?
Mbona leo unadharau watu?
Why do you despise people today?
Ulimwacha Yesu, Yesu atukani watu.
You left Jesus. He doesn't abuse anyone.
Mbona leo unachukia? Mbona leo unachukia watu?
Why do you hate people today?
Ulimwacha Yesu ukarudi kule kwenu kwa kuchukia watu, ukarudi kule kwenu kwa kuzini, ukarudi kule kwenu kwa kulewa, na ulikuwa hulewi tena,
You left Jesus and you went back to your place where you hate people. You went back to your place where you fornicate. You went back to your place where you drink, and you are not drinking alcohol anymore.
lakini ukamwacha Yesu, hata kuamini tena.
But you left Jesus. You don't believe anymore.
Umeombea, umepata afya, umeona baraka, lakini umemwacha Yesu peke yake,
You have been prayed for, you have gotten healed, you have seen blessings, but you left Jesus alone.
umerudi kule kwenu.
You've gone back to your place.
Tusomee tena watu waliomwacha Yesu wakarudia kule kwao.
Read for us again. People who left Jesus and went back to their places.
Siku ile alikuwa na hasira, ameanza kuzini tena.
He was fornicating, he started to fornicate again.
Alikuwa anapenda mkewe, amerudi hata leo anamwita mkeo mjinga.
He used to love his wife. He calls his wife a fool now. He doesn't love her anymore.
Amerudi kwako kutukana mkeo.
He starts insulting the wife.
Tusomee.
Read for us.
Basi wanafunzi wake wakasema, tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna Ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, Je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakatawanyika, kila mtu akarudi kwao kwao, bila kuwa wanamtukuza Mungu, bila kuwa wanafanya kazi pamoja kama vile iko hii.
They scattered. Everyone went to his own place. The way they were glorifying God. The way they were working as we are working here.
Jengo likitangaza wote wako hapo, wanatumikia Mungu wao kwa bidii, wanapeleka mizigo yao kwa umoja, lakini ukafika mahala wakatawanyika wao kwa wao, kila mtu akarudi kwao, wakamwacha Yesu peke yake.
When work is announced, all of them are there. They serve their God diligently. They take their gifts in unity. But the time came when they got scattered. Everyone went to their own home. They left Jesus alone.
Mlirudi kwenu, leo mtumikie Mungu wa mwanzilishi tena.
Did you go back to your place? You don't serve God of the founder anymore.
Mmerudi kwenu kwa ugumu wa kwenu, kwa vita za kwenu, umemwacha Yesu peke yake.
You've gone back to the meanness of your home, to the conflict at your home. You've left Jesus alone.
Ndio leo unalia unasumbuka, maana uliacha Yesu ambaye yuko pamoja na Mungu.
That's why today you cry, you suffer. Because you left Jesus who is together with God.
Wewe huna Mungu, huna Yesu.
You have no God, you have no Jesus.
Waacha mtu ambaye ana Yesu tena ana Mungu.
You leave someone who has Jesus and has God.
Haya, uko peke yako, atakayekuokoa ni nani?
You are alone. Who will save you?
Yaani wewe uko na mtoto wa president hapa na ni rafiki wa mtoto wa president, ana magari, ana manyumba na kila kitu, alafu unafika mahala unarudi kwenu, unaacha mtoto wa president
You are with the child of the president here. A friend to the child of the president. He has vehicles, houses, and everything. Then you reach somewhere, you go to your home, you leave the child of the president.
na unataka magari na manyumba. Wewe sio umechanganyikiwa wewe?
And you want vehicles and houses. Are you not confused?
Uko pamoja hapo?
Are we together?
Mtoto wa gavana ndio huyu, ni rafiki yako ambaye anaweza kumwambia baba yake kwamba huyu saa hana nyumba, huyu saa hana nyumba, huyu huyu ni rafiki yako, huyu mzee hana nyumba, huyu huyu mhubiri hana gari.
The child of the governor is your friend. He can tell you his father that this son doesn't have a house. He's my friend. This man has no house. This preacher has no vehicle.
Na akaenda akaandikisha cheki president, akasema rafiki yako apewe gari, ajengewe nyumba, alafu unamwacha wewe huyo mwana ambaye ako pamoja na baba yake aliye na uwezo wa kukupa nyumba na magari na kila kitu, umebaki peke yako,
Then he goes and writes a check. He said, let your friend be given a vehicle. A house should be constructed for him. But you leave him. That child who is together with his father, who has the power to give you a house and vehicles and everything. You are left alone.
peke yako.
Alone.
Ndio kila siku mwalia tu,
That's why you cry daily.
mlimwacha Yesu aliye na baba, wewe ukabaki huna Yesu, huna Mungu.
You left Jesus who was the Father. You remain without Jesus, without God.
Atakaye kuombea ni nani?
Who will pray for you?
Na umemkataa Yesu pamoja na huyo Mungu.
Have you rejected Jesus together with God?
Akasema wataniwacha Mungu mimi peke yangu, kila mmoja atarudi kwao kwao, waniache mimi.
He said they will leave me alone. Everyone will go to his home. They leave me alone.
Lakini jipeni moyo,
But encourage yourself.
jipeni moyo.
Cheer up.
Duniani, ulimwenguni mna dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu.
In the world, there are many tribulations. But I've overcome the world.
Yesu aliushinda maana alikuwa na Baba.
Jesus overcame because he had the Father.
Wewe unataka kushinda uzinifu wa ulimwengu?
You want to overcome fornication in this world.
Je, uko na Baba?
Are you with the Father?
Wataka kushinda mabaya na maskini, na umeacha aliye na Baba.
You want to overcome poverty and any evil. And you've left one with the Father.
Mhubiri ametumwa ambaye ndani mwake ako na sehemu ya mtumishi wa Mungu.
The preacher has been sent. Who in him, he has the portion of the servant of God.
Ishmael Mwazongo River akikwambia pokea gari umepokea, pokea nyumba umepokea, pokea kazi umepokea, wamwacha peke yake na shughuli zako mbele,
Ishmael Mwazongo River. When he tells you receive a vehicle, you receive. Receive a house, you receive. Receive a job, you get. You leave him and concentrate on your affairs.
na unataka ufanikiwe, wamwacha anakaa peke yake, anakuambia jengo ndio hili, unamwacha peke yake huyo mhubiri.
And you want to succeed. You leave him to stay alone. He tells you the construction is ongoing, but you leave the preacher alone.
Anakuambia gari lake ndio hili, lina shida hii na hii.
He tells you the vehicle has this and that problem.
Ndio jana tukalipeleka mahala na saa, lakini tukabadilisha vingine, tukawa hatuna pesa tena.
That's why we took it yesterday to a place with Saha. We changed other things, but there was no money.
Kaambia sasa kile kilichobaki ni kuja kuangalia, kuna vitu vya kubadilishwa, vinahitaji pesa.
Now we were told you'll come and check. There are things to be changed. They require money.
Nikamwambia kesho wewe ndio chukue gari, msaada wangu unatoka mbinguni.
I told him tomorrow, come and take the vehicle. My help comes from the Lord.
Ili gari nataka Jumatano lende Mariakani, wiki ijayo nataka lende Taita, nataka matairi na kila kitu,
This vehicle should go to Mariakani on Wednesday. He should go to Taita. It requires tires and everything.
lakini mbona umemwacha Yesu peke yake na unaangalia shughuli zako?
But why have you left him? Jesus alone. And you are busy with your concerns.
Yesu akawatambua, maana wako na Yesu lakini hawaamini.
Jesus recognized them. Because they are with Jesus, but they don't believe.
Ishara na maajabu zinatendeka lakini hawasadiki.
Signs and miracles are happening, but they don't believe.
Akawaeleza wazi Toa vitu upate vitu.
Give out things, you get things.
Yamemshindia huyo Kinyanjui huyu.
That's why Kinyanjui has testified to you.
Alitoa hero, inaitwa hero bond ama hero.
He gave out
Unajua mimi sijui mambo ya hero bond. Oh, euro.
Eurobonds.
Alitoa euro hapa.
He gave out Eurobonds here.
Nikaenda nikaichange nikapata 1,000 na karibu 700.
I went and checked and got 1,700 shillings.
Haya, naye akapata euro 200 na kitu.
He got the euro, 200 and something.
Wewe unafikiri ni laki ngapi hizi?
You think how many thousands are those?
Hizo ni karibu 300,000 hizi.
It's almost 300,000.
Ama nimekosea Myahudi?
Am I wrong, you Jew? It's true.
Hata kama sijui mahesabu yangu ni kichwa tala tala inaenda shwa.
Even if I don't know calculations.
Haleluya!
Hallelujah.
Tupigie Bwana Yesu makofi jamani. Mbona umemwacha Yesu peke yake Bwana?
Why have you left Jesus alone?
Walirudi kwao.
They went to their homes.
Hebu soma hapo, hicho kifungu hicho bwana.
Read for us again.
Kinalipua vitu hapo.
It explodes things.
Na maneno hapo.
Basi wanafunzi wake wakasema, tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yuko pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Makofi ya nguvu kwa Bwana Yesu. Yaani wewe tangu mhubiri aje?
From the time the preacher came,
Tangu mhubiri aje John walioni miujiza.
from the time the preacher came in January, don't you see miracles?
Bado moyo wako ni mgumu.
Your heart is still difficult.
Huamini tena kazi zinazotendeka hapa.
You don't believe anymore. Works that are taking place here.
Huamini nimekuja na Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu.
Don't you believe I've come with Jesus inside the servant of God, Ishmael Mazongo River?
Ishmael Mwazongo Rimba. Mimi ni chombo, lakini kazi zinafanyika.
I am a vessel, but works are going on.
Sasa Yesu amekuona umeelekea mahali, amekuona wewe hauko pamoja, hauendi pamoja na watu wa Mungu, uko kwenu,
Now, Jesus has seen that you relax somewhere. He has seen that you are not together. You don't move with men of God. You are on your own.
uko kwenu.
You are at your own place.
Ugonjwa ukija, uko kwenu, kwa ugonjwa wa kwenu ulio baba yako, ulio wa nyanya yako na babu yako.
When sickness comes, you are at your home on the disease that killed your father, that killed your grandmother and father.
Kuamini Yesu atafanya kazi.
You don't believe that Jesus will work.
Wewe uko kwenu unasema nitakufa kama babu yangu.
You are at your own home, you are saying, I will die like my grandfather.
Umerudi kwenu tayari.
You have already gone back to your home.
Ukiona shida imeingia, umerudi kule home tayari.
When you see trouble having come, you are already at your home.
Unasema najua hata kazi yako nini ndugu yako hakuendelea.
You say, even my brother never progressed.
Umerudi kwenu eh?
You've already gone back to your home.
Hamuamini Yesu anayefanya kazi zote hizi.
You don't believe this Jesus that does all these works.
Amekutoa katika utumishi. Amekutoa katika utumishi.
He has taken you out of the service.
Ulipokuwa unapeleka mizigo
When you are taking luggage to the house of the founder mother, to the shepherd, to God's people, you are seeing Jesus.
kwa nyumba ya mama mwanzilishi, kwa mchungaji, kwa watu wa Mungu, ulikuwa unaona Yesu, lakini ukarudi kwenu, upeleki mzigo tena.
But you went back to your home. You don't take any luggage anymore.
Umemwacha Yesu peke yake.
You left Jesus alone.
Ndio maana unahangaika na kusumbuka.
That's why you suffer and you are troubled.
Yesu akasema duniani kuna dhiki, lakini msiogope, maana mimi niko pamoja na Baba.
Jesus said, in the world there are many tribulations, but don't fear, because I'm together with the Father.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu yuko pamoja na Baba.
Jesus is together with the Father.
Wewe uko na nani? Mbona unashindwa vipi?
Who are you with? Why are you defeated?
Unatembea na nani wewe?
Who do you walk with?
Twende kitabu cha Ufunuo.
Let's move to the book of Revelations.
Na hizi saa zenu zinaweza kunifanya niende mpaka saa 10 hapa. Hizi saa zenu hizi.
These wall clocks of yours,
Mliacha kazi, zingeliangaliwa mapema. Angalia yasema saa 5 na watu tayari minyoo imeanza kuwasumbua kwa tumbo.
you would have rectified them earlier. It says it's 11, and people already have worms in their stomachs.
Sasa nikiwapeleka mpaka saa 10 sasa.
If I take you up to 4,
Mimi naona uwezekano kuna kazi hapo. Lakini Mungu atupe nguvu.
but may God strengthen us.
Maana tuko pamoja na mhubiri, tutaziweka sawa.
We will fix them.
Haya, hapa tusomee Ufunuo.
Revelation chapter 2 verse 10,
Ufunuo 2:10. Ili hapa tusonge mbele, tuende mbele na mbele.
so that we move forward.
Tulimwacha Yesu.
We left Jesus.
Baba yangu ameshika Yesu, sasa anakula na Yesu.
My Father is now dining with Jesus.
Mungu akubariki kwa kutii Baba.
May God bless you for obeying.
Haya, tusomee.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Makofi ya nguvu kwa Bwana Yesu. Usiogope hata ugonjwa uwe ni ugonjwa wa namna gani.
Don't fear. Whatever disease you may have, don't fear the disease.
Usiogope ule ugonjwa, usiogope vita vya shetani, maana huyu ibilisi shetani atawakupa gerezani siku 10 ili mjaribiwe, lakini mjipe moyo,
Don't fear the war from the devil. Because this devil will throw you into prison for 10 days so that you are tested. But be of good cheer.
utavikwa taji.
You will be crowned.
Makofi ya nguvu kwa Bwana Yesu. Yaani akikushuhudia kwamba wewe unakufa, mwambie mimi sikufi.
When he testifies to you that you are dying, tell him, I'm not dying. Don't fear him.
Usimwogope, utavikwa taji ya uzima sasa.
You will be crowned.
Usimwogope.
Don't fear him.
Akikwambia unafilisika, usimwogope, maana yeye alisema wengine watatupwa.
When he tells you you are going bankrupt, don't fear him. Because he said, some will be thrown.
Kuna maisha ya kutupwa.
There is a life of being thrown.
Kutupwa katika ugonjwa, karibu mwaka mzima unalia, lakini jipe moyo, kuna siku utavikwa taji ya uzima, maana Mungu wa mishonari yuko hai.
When you are in diseases, for a whole year you cry, but encourage yourself. There is a day you will be adorned with the crown of life. Because God of the missionaries is alive.
Ndani ya mtumishi wa Mungu Ishmael Mwazongolima.
Inside the servant of God, Ishmael Mwazongolika.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Umetupwa ndani ya nyumba, huna amani na mumeo.
You've been thrown. Inside the house, you don't have peace with your husband.
Usiogope, hata kama amekupiga kofi, wewe mpelekee maji bafu, wewe mtoe viatu.
Don't fear. Even if he has slapped you, just take water for him to the bathroom. Just remove his shoes.
Usiogope kumtendea mema.
Don't fear to do good to him.
Umetupwa katika dhiki, lakini haitaendelea.
You've been thrown into tribulations, but it won't continue.
Iko siku utavalishwa taji, hata ushangae useme, jamani, kumbe mume wangu ni mzuri namna hii.
There's a day you'll be given a crown. You will be shocked and say, my husband is this good.
Unachukuliwa kila kitu unataka.
Everything you want is brought to you.
Usiogope baba, hata uanze kukufuru Mungu.
Don't fear until you begin blaspheming God.
Sasa angalia, namtumikia Mungu, mimi nimeokoka na mume wangu analewa na mume wangu hanipendi.
I serve God. I am saved. But my husband drinks. My husband doesn't love me.
Umetupwa kujaribiwa, wacha kutingishika, utakuvalishwa taji.
You've been thrown to be tested. Stop getting troubled. You will be adorned with a crown.
Iko siku maisha itasongea.
There's a day life will move on.
Maisha ni foleni, kila siku inasongea pole pole. Mwamini Mungu, iko siku utafanikiwa. Wewe mwamini Mungu Bwana.
Believe God.
Mimba zinaingia na kutoka, usiogope baba, kuna siku utazaa.
Pregnancies come and don't fear. There's a day you will give birth.
Wacha kutatizwa na shetani.
Don't be troubled by the devil.
Tuko pamoja?
Are we together?
Umefutwa kazi, usiogope.
You have been dismissed from your job. Don't fear.
Ilikuwa ni vitisho.
Those are just threats.
Shuhudia kwamba una kazi, shuhudia una kazi, kuna kampuni ya Ibrahim iko hapo.
Testify you have a job. There's a company of Abraham here.
Wewe ambaye una kazi, njoo kwenye kampuni ya Ibrahim.
You who is jobless, come to the company of Abraham.
Ambia watu mimi naenda kazini bwana.
Tell people, I'm going to work.
Tena unaenda kivizuri kabisa, kumbe unakuja kwa kampuni ya Ibrahim hapo.
Then you go very well. You are coming to the company of Abraham here.
Kidogo unaona taji hii hii.
After some time, you see a crown.
Haya, ona shida nyumbani na kampuni iko hapa ya kukupa kazi.
This is it. You stay at home and there's a company here to bless you.
Mama, tuko pamoja.
Are we together, Mama?
Umefilisika kule sokoni, iko kampuni ya soko hapa
You are bankrupt in the market. There's a company of markets here.
ya kuuza mandizi, ya kuuza maragwe.
We sell bananas. We sell beans.
Njoo ushinde kwenye kampuni ya Ibrahim.
Come and stay here in the company of Abraham.
Hata watu wajua umetoka kazini.
People know you have come from work.
Waenda wapi dada? Naenda kazini.
Where are you going, sister? I'm going to work.
Kwani ni wapi?
Where is it?
Kuna kampuni mpya ya Ibrahim.
There's a new company of Abraham.
Iko wapi?
Where is it?
Kama unataka twende twende.
If you want, let's go.
Akija hapa ni kampuni ya kupiga makofi.
When she comes, it's a company of clapping.
Twende mbele, twende mbele, tuimbe. Haleluya!
Hallelujah.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahi. Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yuko. Amani ya Mungu, amani ya Mungu ipitayo akili zote, itawahifadhi moyo wenu katika Kristo Yesu. Soma Ufunuo hapo hapo.
Mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado hujavikwa taji unaanza kuhangaika.
You've not been crowned, but you've gotten worried already.
Usiogope, shetani anakuambia nitazeeka hapa bila nitazeeka, hebu niende nje.
Don't fear the devil telling you you get old in miracle. I better go out.
Unaogopa mpaka unatoroka huko.
You fear until you are eloped.
Usiogope.
Don't fear.
Wewe ni ploti ya mtu.
You are someone's plot.
Mwenyewe anatayarisha na kuja kujenga kwenye ploti yake, hata kama imevingia iko namna gani, chunga isikatwe na Wayahudi feki,
The owner is preparing to come and construct you on his plot. Whatever situation it is in, let it not be cut by fake Jews, because it has been surrounded by a razor wire.
maana imefunikwa na razor wire. Wayahudi nao wanaichungulia, wanataka kuleta price zao.
The Jews also want to bring their plies.
Wewe umetulia unakatwa tu pole pole.
But you are just relaxed, you are being cut.
Usiogope,
Don't fear.
mwenye ploti anakuja.
The owner of the plot is coming.
Utajikuta mwenye ploti anauliza,
You find the owner of the plot asking, will we put up a story building or just the one?
hapa nitajenga ghorofa ama nitajenga nyumba za chini kwa chini? Wewe unaharakisha, waharakisha mapema.
But you are in a rush.
Mwenye ploti anataka kujenga ghorofa, wakubali unaenda kujengewa nyumba ya kukandika.
The owner of the plot wants to put up a story building. They just put up a mud house for you.
Maana ukikosa kidogo kofi,
When you make a slight mistake, a slap.
maana uko kwa nyumba ya kupigwa kofi.
Because you are in a house that requires slaps.
Hiyo ndio nyumba ya kukandika hiyo.
That is the muddy house. Slaps, slaps.
Umekataa ile ya ghorofa ya amani.
You have refused the story one that has peace.
Watu wakikosana wanakuja wanatengeneza pamoja,
When people differ, they come and amend together.
lakini za matope, mvua ikija zitaanza kuteremka kidogo.
But the ones that are muddy, when the rains come, they sink.
Usiogope kijana, usiogope.
Don't fear. Young man, don't fear.
Sasa nitaoa, nina pesa wapi?
I will marry, where will I get the money?
Kampuni ya pesa hii unaidharau wewe.
The company of money is here. You despise it.
Tangu kampuni ya pesa ianze, wewe uko hapo na chuki zako, na ulete simiti
From the time the company of money started, you're just there. You don't bring cement.
leo, leta simiti kama huji,
At least bring cement if you're not able to come.
leta chakula kama huji.
Bring food if you won't come.
Twende kitabu cha Yohana.
Let's move to the book of John.
Yohana anasemaje?
What does John say?
Yohana 4.
John chapter 4.
Kuna maneno
There are words there.
Yohana 4:7 mpaka 10.
John chapter 4, 7 to 10.
Mbona ukamwacha Yesu peke yake?
Why did they leave Jesus alone?
Tusome.
Read for us.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia, kuna kuja mtu amekuja hana Yesu, ana mitungi yake, amefika kisimani, imepata saa 6 mchana,
There's a man of God who has come, but she has not Jesus. He has reached the well at around 12 p.m.
wanafunzi wamemwacha Yesu peke yake, wakaenda kule mjini kutafuta chakula.
The disciples have left Jesus alone. They went to the city to buy food.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwanamke naye amekuja, Yesu akamwambia nipe maji,
And this woman has come. Jesus told her, give me water.
akainua maneno, tangu lini?
She started arguing.
Tangu lini Msamaria na Myahudi?
Since when? The Samaritans and the Jews.
Maana Wasamaria na Wayahudi hawachangamani.
Because the Samaritans and Jews don't mix.
Akaambiwa na Bwana Yesu, ungelikuwa unajua karama ya Mungu na ni nani akwambia nipe maji, haungelikuwa na maneno yako mengi hapo,
He was told by the Lord Jesus, had you known the gift of God, and who is asking you to give him water, you would not speak much.
ungelitangulia mara moja, maana ungelipata maji ambaye haungelirudia hapa kisimani tena.
You would have done it straight away. Because you would have gotten water, you would not come back to the well.
Umekuja na mtungi wako wa chuki, mtungi wako wa vita, mtungi wako wa masengenyo, wa umasikini.
You come with your pot of hatred, your pot of bitterness, your pitcher of gossip and poverty.
Yesu anamwambia nipe maji.
Jesus tells you, give me water.
Haleluya! Hapa ni kisima.
Hallelujah. This is a well.
Umekuja na shida zako.
You come with your problems.
Yesu anakwambia nipe maji ya simiti moja,
Jesus says, you give me water, one cement only.
nipe maji chuma kimoja, nipe maji.
Give me water, just one iron bar. Give me water.
I am poor.
Maskini. Yesu anakuambia ungelijua karama, wewe ungelikuwa na maneno mengi, ungelikuwa umetuachilia hata nini simiti 50
Jesus tells you, if you knew the gift, you won't flatter. You would have given us even 50 bags of cement or 50 iron bars.
ama vyuma 50. Maana karama ya Mungu iko mahala hapa ya kukuinua, lakini je, unaitambua wakati unaponena na wewe?
Because the gift of God is here to lift you up. But do you recognize it when it speaks to you?
Maana wengi hawajui karama.
Because many don't know the gifts.
Karama ambayo imeheshimiwa Watanzania, Waganda, nchi ya Kongo imetambua karama aliyo ndani ya mtumishi wa Mungu.
The gift that is honored, the Tanzanians, the Ugandans, the Congolese, they have recognized the gift in the servant of God.
Ndio unaona hata imani imefika huko, maana umetambua karama kwamba hapa kuna uzima, hapa kuna baraka na amani.
That's why faith has even reached there. Because they have recognized the gifts. That there is life here. There are blessings and there is peace here.
Wewe mtu wa Mtwapa unahangaika,
You are here suffering because you don't recognize
maana hutambui hii karama. Hii ingelivuka Tanzania,
this gift. It would have crossed to Tanzania.
Mungu angelifanya miujiza mikubwa,
God would have done great miracles because they recognize.
maana wanatambua. Lakini wewe unaitambua hapa Mtwapa,
But you here in Mtwapa, do you recognize it?
ni karama ya kawaida kawaida ya kuacha Yesu peke yake.
It's just an ordinary gift of leaving Jesus alone.
Yeah. Karama ya kukuinua iko hapa, nimekuja nayo.
The gift to raise you is here.
Karama ya nyumba, ya biashara, ya kazi nimekuja nayo, lakini mbona huitambui wewe?
The gift of a house, of business and work, I've come with it. But why don't you recognize it?
Tangu nifike hapo hujatambua karama.
From the time I came here, haven't you recognized the gift?
Mimi ni Msamaria. Wayahudi feki nyinyi. Mimi ni Msamaria. Nikoseka wanakwaya. Haleluya!
Hallelujah.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Nilikuwa nafikiria watajua mimi ni Myahudi, ya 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 ya. Wananyamaza tu walikuwa, lakini tuko nao pamoja tu mpaka kieleweke.
They just kept quiet. But we are together until it's understood.
Tunaona maneno, huoni nyimbo zao vile zinapanda juu.
Don't you see the level of their singing?
Maana kila Jumapili mpaka niweke testi,
Because every Sunday I have to test them.
Jumamosi niweke testi.
On Saturday I test them.
Mimi ndio bwana kwaya mkubwa hapa, mpaka niwatonge kwanza.
I am their leader. I have to shadow them first.
Tusomee tena bwana.
Read for us again.
Watu hawa wao sijui wanataka kuhubiri injili gani hapa. Wamewacha Yesu peke yao hapo tu hapo.
They leave Jesus alone in Mtwapa.
Haya, tusomee
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
maji yaliyo hai.
The living water.
Wewe unaacha mahali penye karama ya uzima, amani na baraka, unajificha ficha kwa manabii wa shughuli
You live where there's the gift of life. You hide yourself.
na kuambia mjomba ndiye alikuroga
And you are told it's your uncle who has bewitched you.
na kupakwa mafuta na mafuta na maji ya baraka eti ya baraka.
You are given anointing oil and water.
Ni wapi Yesu aliuza mafuta?
Where did Jesus sell oil?
Aliuza maombi. Maana hii ni maombi yauzwa.
Where did he sell prayers? Because these are prayers being sold.
Unaponunua maji hivyo unauziwa maombi.
If you are buying water, you are being asked to pay for prayers.
Unaponunua mafuta unauziwa maombi.
When you buy oil, you are being asked to pay for prayers.
Nionyeshe kitabu Yesu mahali alikuwa anauza maombi.
Show me a scripture where Jesus was selling prayers.
Wewe unadanganywa na marinda yako ni maji, ni maji.
You are deceived with your clothes, water, water.
Si ndio shida yako haiondoki.
That's why your problem is intact.
Maana Yesu hachanganywi na biashara.
Because Jesus is not mixed with business.
Umefukuzwa na Yesu.
You have been sent away by Jesus.
Aliwakuta kanisani wamejaa, wanafanya michango yao.
He got many of them in the church doing their contributions.
Oh, hapa tutafanya hivi.
We shall do this year.
Zilibingirishwa zile meza.
The tables were turned upside down.
Wazee wa chapuchapu kama Kalama hawa na wenye vituko kama sawa walichukua meza na kuziweka kando,
Very swift men like Kalama and the ones who are bow-legged, they put tables aside because they had been commanded by Jesus.
maana wameamriwa na Yesu. Wewe bado ungali unafanya biashara,
They found
unauziwa maombi bado,
you buy prayers.
alafu unajidanganya hili kiwawakata hili kikishakalala hili kikirikara rikikakara ya nani?
They will speak in tongues.
Mimi ni Msamaria. Twende kitabu cha Samueli.
Let's go to the book of Samuel.
Samueli, Samueli, Samueli. Iko Samueli hapa? Ndio Samueli wa pili.
Second Samuel.
29 mpaka 33. Kama Samuel yuko hapa, somo yako ndio anakuhubiria sasa.
Your namesake is preaching to you.
Mwaka huu ni wako mpaka ushikishwe mtu wewe.
This is your year, you must get
Mtakaa hapa kwa watoto waishe kwa tumbo lini? Haya, hapo si kwangu, kwangu ni hapo wa Samueli hapo. Hapo tumepita. Usianze kutoka na maneno yako hapa ya Samueli hapo. Karani mkubwa sana huyu.
a very great treasurer.
Jitayarishe Myahudi.
Prepare yourself, you Jew.
Samueli, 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 Samueli. Samueli 2:29 mpaka 33.
2:29 to 33.
Waza kuwa hapo unateswa na maneno ya kwenu.
You could be here suffering because of the words from your place.
Mambo ya nyuma ndio inakutesa.
The old is the one that's making you suffer.
Na usijue inakutesa kivipi.
And you don't know how it does that.
Maana uliyashiriki.
Because you participated in it.
Unisikilize vizuri, maana una hali ambayo haiondoki.
Listen to me keenly. Because you have a situation that doesn't leave you.
Si kwamba Mungu mwanzilishi hawezi, haiondoki maana uliishiriki na haujatengeneza njia zako.
It's not that God of the founder can't. It doesn't leave because you partook in it and you've not mended your ways.
Tusomee
Read for us.
Wakaenda Abneri na watu wake usiku ule wote.
29. Haya. Samueli wa ni hapo.
Wakaenda Abneri na watu wake usiku ule wote kati ya ile Araba.
Hapana. Tatu. Ni tatu mama. 3:29 mpaka 33.
Samahani. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu, au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula. Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abneri, kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeoni. Kisha Daudi alimwambia Yoabu na watu wote waliokuwa pamoja naye, rarueni nguo zenu mkajivike nguo za magunia.
Hebu anzia 26. Naye Yoabu alipotoka.
Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi akapeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira, lakini Daudi alikuwa hana habari. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango, ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana, kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu, au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula. Basi.
Basi. Amen. Tusomeni.
And when Joab had gone from David's presence, he sent messengers after Abner, who brought him back from the well of Sirah. But David did not know it. Now when Abner had returned to Hebron, Joab took him aside in the gate to speak with him privately, and there stabbed him in the stomach, so that he died for the blood of Asahel, his brother. Afterward, when David heard it, he said, "My kingdom and I are guiltless before the Lord forever of the blood of Abner the son of Ner. Let it rest on the head of Joab and on all his father's house. And let there never fail to be in the house of Joab one who has a discharge or is a leper, who leans on a staff or falls by the sword, or who lacks bread."
Amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu. Watu wanafunguka wanateseka, na wengine ni yale babu zao walifanya.
People suffer and they're in anguish because of Their grandfathers did.
Yoabu akamchukua Nebukadnezar kwa siri,
Joab took him, Nebuchadnezzar, in secret,
maana walikuwa na vita hapo nyuma.
because they had conflict.
Akatuma wajumbe, alikuwa anaenda safari, wakamrudisha.
He sent messengers. He was going on a trip. They made him return.
Alipofika akamchukua akaenda kuzungumza naye kwa faragha.
When he reached, he went and spoke with him privately.
Kumbe ana nia ya kumuua.
But he had the intention to kill him.
Yoabu akamdunga Nebukadnezari mkuki wa tumbo hata akafa.
Joab stabbed him, the sword in the stomach. He died.
Daudi alipojua neno hili hakuwa na amani, alishangaa, huyu ameuawa kivipi?
When David discovered this thing, he did not have peace. He was shocked. How has this one been killed?
Na nilikuwa naye katika nyumba yangu.
And I was with him in my house. He said,
Akasema, damu ya huyu Nebukadnezari huyu
the blood of Abner, I am not part of it, or my house.
sina hatia nayo, hata na nyumba yangu, lakini imwangukia Yoabu, damu hii imwangukia Yoabu kichwani mwake, yeye pamoja na nyumba yake na nyumba yote ya Yoabu, isikose mtu mwenye kutoa damu, wala mwenye ukoma, wala mwenye kutegemea fimbo, wala mwenye kuanguka na upanga, wala mwenye kutegemea chakula.
But let it fall on Joab. Let it fall on Joab's head, together with his house, and all the house of Joab. Should not miss someone who was a discharge, or who is a leper, or who leans on a staff, or falls by the sword, or one who lacks bread.
Hiyo nyumba isikose mtu kwa namna hiyo, kwa sababu ya ile damu.
That house should never lack such a person because of the blood.
Sasa unaweza kuwa uko hapa ukaona nyumba watu wamesoma kweli, lakini unaona mtoto mwingine ameharibika, unaona wengine wanavuta bangi, kumbe babu yake alishiriki mambo yasiyo na maana.
You could be here. You see a house with educated people, but one child is spoiled. Others smoke bhang. Their grandfather partook in what was meaningless.
Wewe uliposikia kwamba yule mzee ni mchawi, uliunga mkono ukasema ni kweli, hata ukasema heri auawe kabisa.
When you heard that that man is a wizard, you supported it and said, you said it's better is killed.
Watu wakatokea, watu wakatoka wakasema tuchange, maana mzee yule ni mchawi.
People appeared. They said, let's contribute because that man is a wizard.
Wewe nao ukaunga mkono ukasema heri yule babu auawe.
You supported them. And you said it's better he's killed. When he was killed, when his soul was crying, it mentioned the names of these people.
Alipouawa, wakati roho yake inalia, ilitaja majina ya hawa watu. Ndivyo unapoona damu inatiririka.
That's why you see the blood is shed from one house.
Utaona nyumba nyingine mtu anatokea mwenye ukoma, wengine wanategemea fimbo, wengine ni kuangushana na upanga, wengine wamechanganyikiwa, wengine wanavuta bangi, wakirudi ndani ya nyumba wanataka chakula na hawajafanya kazi.
One who is a leper comes, others lean on a staff, others they just kill each other with a sword, others are confused. Some smoke bhang. When they go back to the house, they want food, and they have not worked.
Damu ya Abneri
The blood of Abner, it fell on Joab's head.
imwangukie Yoabu nyumbani mwake, na katika nyumba ya Yoabu pasikose mtu mwenye kutoa damu, pasitoke mtu mwenye ukoma, mwenye kutegemea fimbo.
And in the house of Joab, there should not miss anyone who was a discharge. There shouldn't miss one who is a leper, one who leans on a staff.
Jamani, wengine wamepata ajali wanategemea fimbo, kumbe ni ile damu ya Abneri.
Some have gotten accidents, they lean on a staff. It is the sin of Abner.
Maana uliunga
Because you supported
mkono mabaya ili yafanyike, hayajaenda kwingine, yamekurudia wewe.
wickedness so that it can happen. They have not gone elsewhere, they have come back to you.
Utaponaje na wewe hautatengeneza maneno haya?
How will you be saved? And you've not mended those things.
Majina ambayo uliitwa, lile jina uliyoita mtoto wako lilikuwa lina vituko gani?
The names that you were given, the name that you christened your child, well, where was it from?
Somo yake alikuwa anafanya nini?
Who was his namesake?
Siku moja nikaenda mahali, hata si mahala mbali, hapa Kishushe.
One day I went somewhere, not even far, just in Kishushe.
Mimi nimeoa kule Kishushe.
I'm married in Kishushe.
Mahali nilipooa, yule mzee wangu yule ambaye nilioa huko kwake, macho yake ilifika mahala ikawa haioni tena.
Where I married, my father-in-law that I married from, his eyes became blind at some point.
Naye zamani alikuwa ni mhubiri, lakini yakaja yakafa, alafu saa zote unaona kama amechanganyikiwa.
And he was a preacher then. But he lost his sight. And every time he looks confused.
Lakini nilipokwenda kule nikasikia mtu ameniambia, nenda kwa babu yako mahala ambapo umeoa kwa baba mkwe.
But when I went there, I heard someone telling him, go to your father-in-law.
Nilipofika pale nikamwambia nimekuja, unipokee kama mhubiri, usinipokee kama mtu ambaye nimeoa.
When I reached there, I told him, I've come. Receive me like a preacher. Don't receive me like one who has married your daughter.
Nataka nijue wewe upofu umetoka wapi.
I want to know where this blindness has come from.
Nikamuuliza, hili jina lako kule nyuma labda uliuliza lilikuwa lina vituko gani?
I asked him, this name of yours, did you ask what was associated with it?
Mungu akamkumbusha, anasema jina aliyoitwa ile somo yake walikuwa ni watu wanaua watu wakiwa hai.
God reminded him. He says, the name he was given, his namesake. There are people who are killing people when they are still alive.
Yaani pakipatikana mchawi wakafanya mambo fulani.
When a wizard is found doing some things, one day,
Siku moja akawa anaambiwa hadithi ya somo yake vile walivyoua mtu akiwa hai.
a story was being narrated to him about his namesake. The way he killed someone was when he was still alive.
Alikuwa yuko sehemu za huko,
He Was from those areas,
Malishoni huko,
in the bushes.
wakapata ripoti, huyu ako na hali hii na hali hii.
They got a report that he has this and that situation.
Sasa wakatengeneza pombe,
Now they made alcohol, they slaughtered sheep and called him
wakachinja kondoo, wakamuita katika nyumba ile ile yake.
in his house.
Walichimba shimo katika ile nyumba ile.
They dug a hole in that house.
Walipochimba ile shimo, walipima saizi ya mtu,
When they dug the hole, they measured the size of the person.
alafu wakaweka pombe pale mbele, alafu wakafunika lile shimo vizuri.
Then they put alcohol ahead in front. Then they covered the hole very well.
Sasa wakafanya sherehe.
They made their feast.
Sasa yule ambaye anataka kumuua hajui, wakamwambia nenda katuletee pombe.
The one they wanted to kill did not know. They told him, "Go and bring us alcohol."
Sasa wakati anaenda kuleta pombe, akatumbukia ndani ya ile shimo mzima mzima kabisa, akajitoa yote zima, wakaja na mchanga ukafinika.
Now when he was going to bring alcohol, he sank in that hole. And the whole body. They came with sand and covered him.
Wanafinika mtu aliye hai.
They cover someone who is alive.
Sasa mtu kama yule aliyefunikwa, masikio itakufa, masikio ya mtu yule yatakuwa yamekufa, macho yatakuwa
Now such a person who was covered, the ears of such a person will have been dead. The eyes will be dead.
yamekufa, haoni.
He can't see.
Mtu huyo roho yake itakuwa inadunda.
That person's heart will be pounding.
Sasa yale majina atakayonena pale kabla hajakata roho, ikiwa anasema Mungu, walionifanyia hivyo watoto wao, wajukuu wao, Baba na majina niliyoitwa wanipate na hali hizi.
Now the names that he mentioned there, before he dies, he says, "God, those who did this to me, their children, their grandchildren, the names that I have, they should also have this situation."
Nyumba hiyo itainuka mtu mwenye roho kudunda mbio kila wakati wote.
That house will come up. One's heart will be pounding all the time.
Nyumba hiyo haitakosa mtu aliyekufa macho.
That house will not be someone who is blind.
Nyumba hiyo haitakosa mtu aliyekufa masikio.
That house will not lack someone who is deaf.
Haitakosa mtu aliyechanganyikiwa na roho yake kwenda mbio.
It won't be such a person. And his heart will be pounding very fast.
Alipojua neno hili, nikamwombea laana hii.
When he discovered this, I prayed over this curse.
Ilipotoka laana hii, yule mzee alipata kuona.
When this curse left him, he got back his sight.
Dhambi ni mbaya na imwangukie yeye na nyumba yake.
Sin is evil. And it fell upon him and in his house.
Unaona mtu anafika mahala alikuwa anaona, alafu tayari macho inakufa.
You see someone, he was seeing very well, but he loses his sight.
Haya macho inakufa kwa nini?
What makes him lose his sight?
Kumbe somo yake, kumbe kuna mambo hapo nyuma yalikuwa yanafanyika ya hila,
His namesake. There are things in the past that were done in deceit, and they have not repented.
na wenyewe hawajatubu, walienda wakaapishwa kule ugangani.
They went and swore where herbalists were.
Nimekuletea habari njema, ujue kinachokutesa ni nini.
I brought you good news. You know what makes you suffer.
Unaona watu wanainuka, nyumba inainuka mtoto mwenye ukoma, wengine wana paralyze na hakuzaliwa hali hiyo.
You have seen people coming up. One child has leprosy. Others are paralyzed. And he was not born like that.
Haya yanatoka wapi? Nisomee hapo,
Where is this coming from?
utajua leo.
You will know today.
Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi, akapeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira. Lakini Daudi alikuwa hana habari. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango, ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio unaona watu wanakaa, unakuta nyumba nyingine mtu ameinuka hali zingine tofauti.
That's why people stay. In another house, someone has a difficult situation.
Mara kumeinuka mtu amechanganyikiwa nyumba hiyo.
One is confused in that house.
Watu wanatafuta haya yametoka wapi?
People sick. Where has this come from?
Kumbe kuna mambo yaliyofanywa na huyu Mungu wa baba yetu missionary, Mungu wa mama yetu mwanzilishi, yeye ana uwezo wa kuondoa hayo yote.
There are things that were done. And this God of our founder missionary, God of our founder mother, has the power to take away this.
Ukumbuke shida hii ya kwetu ilitoka wapi?
Remember where this problem came from.
Mbona leo nyumba yetu hii hakuzaliwa kiwete, lakini pamepatikana ajali, anaweza kukatwa mguu, anategemea fimbo.
Why is our house? We were not born crippled, but there was an accident, someone's leg was amputated. He walks on a staff.
Ni nini kimeleta ajali katika nyumba hii?
What has brought an accident to this house?
Kwa pamoja hapo, ni nini kimesababisha ajali ndani ya nyumba hii?
Are we together? What caused an accident to come to this house?
Ile damu iliyomwagika, wala ulishiriki kitu, ukataka mtu mwingine auawe.
The blood that was shed. You partook in it. You wanted someone else to be killed.
Msichana ulibeba mimba, ukaitoa ukamwaga damu isiyo na hatia.
You carried a pregnancy. Then you aborted and shed Falls on one.
Wewe unaua mtoto sio na hatia.
You are killing a child who is innocent.
Umebeba mimba, badala uilee unaichukua.
You have carried a pregnancy and you abort it.
Itafika mahala utasaulishwa kabisa, utazaa watoto, damu hiyo itaenda kudai watoto wako.
Time will come, you will completely forget. You will deliver. That blood will ask for your children.
Utasikia mtoto amepata ajali, amekufa na ajali.
You will find that one has been involved in an accident and has died.
Aliyeanza kuua ni nani?
Who started to kill?
Ni wewe.
It's you.
Ulitengeneza hiyo dhambi.
Did you mend that sin?
Yeah? Tuko pamoja?
Are we together?
Wataka kupona.
You want to be healed.
Ndio unaona watu wanapata mambo ambayo ni ghafla ghafla.
That's why people get things that just happen abruptly.
Kumbe kuna mambo waliyotenda hapo nyuma
There are things they did in the past and they don't want to mend them.
na hawataki kuyatengeneza na hawataki kuyanena, inageuka inaleta mauti ndani ya nyumba, imwangukie.
They don't want to speak about them. It brings death to your house. It falls on you.
Wewe kijana ulichangia, umetoa msichana mimba, ukatoa pesa ile itoe.
You young man, did you participate? You impregnated a girl? You gave out money for her to abort.
Tengeneza maneno mapema.
Mend things early enough.
Tengeneza maisha, tengeneza, tengeneza maisha, Bwana Yesu akija. Utengeneze maisha,
Mend your life.
maana hiyo inakungojea.
Because it's waiting for you.
Unangojewa,
You are being waited for.
unangojewa.
You are being waited for.
Twende kitabu cha Warumi ujue unangojewa wapi.
Let's go to the book of Romans. You know where you are being waited.
Maana unaweza kusema ungojewe,
You could say you are not being waited.
utaona mahali unangojewa.
You should see where you are being waited.
Unaficha maneno yako.
You are hiding your issues.
Twende kitabu cha Warumi
Let's go to the book of Romans chapter 2,
2:16.
verse 16.
Ujue wewe uliokuwa unangojewa wapi.
You know you who killed, where you are being waited.
Nasemaje?
What does it say?
Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
In the day when God will judge the secrets of men by Jesus Christ according to my gospel.
Wewe unasema umeweka siri ndani ya moyo wako.
He says, there's a secret in your heart.
Siri uliyoifanya kula shuleni wakati unasoma, ukaua mtoto asiye na hatia, ukaweka siri.
The secret you committed at school when you are learning. You killed a child who is innocent. You kept it a secret.
Mungu anasema siku inakuja atahukumu siri za wanadamu
God is saying a day is coming. He'll judge the secrets of human beings
sawa sawa na injili yake Kristo.
according to the gospel of Christ.
Neno ulilolifanya litahukumiwa kabla hujaenda mbinguni, litahukumiwa na wewe umeliweka ni siri.
Whatever you did will be judged. Before you go to heaven, it will be judged. And you have made it a secret.
Yanasema siku inakuja Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu.
It says, a day is coming. God will judge the secrets of human beings.
Wewe ukae mpaka siri yako ihukumiwe.
You who doesn't want your sin to be judged.
Ukihukumiwa, nani atakuponya?
If you are not judged, who will heal you?
Kwa hiyo hii ni siri yangu.
This is my secret.
Kwa hapa mlifanya siri,
You are here, you made it a secret.
sema hata hatutanena
You say we won't speak.
leo, utahukumiwa siri mbaya.
You will be judged harshly.
Msichana ulitoa mimba na haujatengeneza siri hiyo, utakuja kuhukumiwa ule na mumeo, mimba haipatikani,
A girl, you aborted and you have not mended that secret. You will be judged, you get married, but no pregnancy seen.
utalia machozi.
You will shed tears.
Wewe mwanaume ulishirikiana na mkeo ama na rafiki yako ukatoa mimba,
You man who you partnered with your wife or a friend and aborted, you will be judged.
utakuja kuhukumiwa. Mtoto hatoki mpaka ufanyiwe operation.
A child will not come out until you operated on.
Hiyo ni hukumu inakuja.
That is a judgment coming.
Kabla haijakufikia tengeneza.
Before it reaches you, mend your ways.
Natengeneza maisha yangu na Bwana, tengeneza maisha yangu na Bwana, na Yesu akija anikute tayari. Natengeneza maisha yangu na Bwana, natengeneza mimi maisha yangu na Bwana, na Yesu akija anikute tayari, na Yesu akija anikute tayari. Oh, natengeneza maisha yangu na Bwana, natengeneza maisha yangu na Bwana, na Yesu akija anikute tayari, na Yesu akija anikute tayari. Mimi natengeneza maisha yangu na Bwana, natengeneza maisha yangu na Bwana, oh, na Yesu akija anikute tayari. Na Yesu akija anikute tayari. Kweli na Yesu akija anikute tayari. Baba watengeneza maisha yako na Bwana, Siku itafika atazihukumu siri za wanadamu.
A day will come. He will judge the secrets of human beings.
Ni siri gani umemficha Mungu?
Which secret have you hidden from God?
Na leo Mungu tayari anajua, hata anajua huyo hajatengeneza maneno.
And God already knows. He knows this one has not mended his ways.
Injili yote hii wewe umeficha maneno.
All this gospel, you have hidden some things.
Ndugu zangu wapendwa, Mungu anakuja, haujui atakuja lini.
My dear brethren, God is coming. You don't know when He'll come.
Pengine ameleta maonyo haya, hata si ajabu wiki hii atakujilia wewe ambao hujatengeneza, ili alete hukumu katika hiyo siri, na hujui ni hukumu gani.
He has brought these warnings. It's because he's coming. Who has not mended, so that he brings judgment in that secret. You don't know the judgment.
Ndio unakuta mtu analala vizuri, lakini anaona mshutuko, mwili una paralyze.
That's why you find someone sleeping well, but he's shocked. The body gets paralyzed.
Mbona pana siri imeleta magonjwa haya, pana siri imeleta shida hii.
Because there's a secret that has brought this disease. There's a secret that has brought this problem.
Mbona ufike mahala pakahukumiwa, ndugu yangu?
You reach somewhere, you are judged.
Na Mungu ananena kila wakati.
And God speaks all the time.
Yesu mwana wa Mungu akasema, mimi ninajua kila mtu ataenda kwao, ataniwacha mimi peke yangu, lakini mimi si peke yangu, niko pamoja na Mungu.
Jesus, the Son of God, says, I know everyone will go to their own home. They will leave me alone. But I'm not alone. I am together with God.
Akasema, haya nimewaambia mupate kunipenda, maana dunia kunayo dhiki, lakini mimi nimeshinda ulimwengu.
He says, I've told you this, that you may love me, because there are tribulations in the world, but I've overcome the world.
Ndugu yangu, ni dhiki gani imekufanya umetoka kwa Mungu?
My dear brethren, which tribulation has made you leave God?
Na Mungu amenena Jumapili ya leo ni Jumapili yako ya kutoa ile siri ulionayo, ya kuondoa ile siri ulionayo, maana Mungu yuko na imo nguvu, nguvu, nguvu ya haleluya, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, ewataka dunia
And God has spoken. Sunday is your Sunday of getting out the secret that you have, of removing the secret that you have, because God is there. Ni ajabu damu ya Yesu huondoa makosa. Ni ajabu damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi.
hiyo ile ona kuimbela
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa.
haleluya. Iyo na wala
Mimi naja
jitayarishe kwenda mbele za Bwana, maana Mungu amenena kwa njia nyingi. Ni siri gani iliyo ndani mwako? Yesu yupo. Tukiwa tumefunga macho hivyo, tukiwa tumefunga macho, ninaenda kuomba, na nikimaliza kuomba sote tutaenda mbele za Mungu.
Having closed our eyes, I'm going to pray. And when I finish praying, we shall go before the Lord.
Baba Mungu, Mungu wa baba yetu mishinari, Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwatoporipa, ni wewe umeachilia ujumbe wako, maana umetuona sisi wanafunzi wako, lakini ufika mahala tukamwacha Yesu peke yake na kufuata shughuli zetu. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, umetuona tunakuacha wewe Yesu, nawe uko pamoja na Mungu, nasi tuko peke yetu. Tukikuacha wewe twende wapi? Tukikuacha wewe tutetewe na nani? Baba Mungu, samehe watu wako, ponya watu wako, maana wako peke yao. Ndio magonjwa imewalemea, ndio umaskini umewalemea, maana wamekuacha wewe uliye na Mungu. Baba Mungu, tupone wapi? Na tumekuacha tukafanya shughuli zetu. Angalia, anasema tusiogope, maana mwanadamu hapa duniani majaribu ni mingi, tutatupwa. Wengi walitupwa ili wajaribiwe, lakini wakakuacha Yesu, wakakuacha wewe Mungu wa mwanzilishi. Wasamehe, waponye Bwana, wasamehe, waponye. Damu ya Abneri inayotesa yule ndugu na yule mama ndani ya nyumba.
Kuna viwete ndani ya nyumba yake, kuna watoto wameharibika ndani ya nyumba yake, kuna watoto hawasikii, kuna viziwi, kuna vipofu. Baba Yesu, ulikuja kuokoa hawa, ulikuja kuokoa hawa, ulikuja kuokoa hawa. Shuka katika jina la Yesu, kaokoe watu wako. Ondoa upofu kwa yule mama, ondoa upofu kwa yule mzee, ondoa upofu kwa yule kijana, kwa jina la Yesu. Baba Yesu, wa mwanzilishi, waokoe na damu ya Abneri, waokoe ile nyumba ambayo ina upofu, waokoe ile nyumba ambayo ina kiwete, waokoe ile nyumba ambayo ina kiziwi, waokoe ile nyumba ambayo ina vita ya kumwaga damu, okoa ile nyumba ambayo ina kichaa. Yesu, okoa watu wako mchana wa leo. Ndugu yangu mpendwa, mama yangu mpendwa, sema
My dear My dear mama,